Mimi umenifurahisha bana leo.
Hata mimi mpenzi.
Basi mimi nikuache kwa sababu kuna jamaa mmoja nataka nionane naye pale. Eh, mimi nafikiri tutawasiliana. Sawa, wewe kuwa na amani.
Ah,
Baadaye jioni nenda sasa, oga, kula vizuri, mpigie simu baadaye. Tupige story sasa.
sawa mpenzi wangu, yani lakini nasikia njaa tangu tulivyotoka nyumbani pale.
Ndio maana sasa mimi nimekuwaisha. Yaani nenda kama unapika, yani unapika kabisa kula afu nikimaliza nipigie.
Ah,
Mimi naenda kwa wanangu pale kina nani, kina Shebi.
ah, kwa kina Shebi.
Eh, nataka niwawahi pale.
Sasa mpenzi wangu, yani ndani hamna chochote, yaani hamna maji, hakuna mchele wala unga wala mboga, yani ndio nilikuwa nawaza.
Ah, hapo sasa sijui unafanyeje.
Kuna watu wana roho mbaya sana kwenye dunia.
Hapo sasa labda ukanunue.
Ah,
Kwa sababu kama hamna chochote utapikaje sasa? Huwezi
kweli hapo mpenzi wangu itakuwa shughuli.
Eh, hapo kupika haiwezekani.
Unajua lile duka la pale nyuma pale nguo niliona, yani kuna gauni nzuri mpenzi wangu, tukitoka itafaa kweli nikivaa.
Gauni.
Eh, nimeiona asubuhi
Umeiona lini? Hauwezi kuikuta.
kweli.
Nani Shedi yule rafiki yake yule anakuwa kama zeruzeru nani rafiki yake Shedi yule. Kuna siku tumepita akaona kipensi akasema eti aende atakirudia kesho. Kaenda kesho yake wamekuta watu waishakinunua. Kwa hiyo ukiona kitu bora unalipia hapo hapo, mtu anakupa unaondoka.
Eh, alafu unaondoka nayo.
Ila ukisema eti hapa Dar es Salaam kitu kizuri uende urudi, we hauwezi.
Haya,
Mi basi ngoja niende, nitaona nini. We nenda kaoge, nipigie baadaye tuongee basi.
sawa. Na safari ya Muhimbili, yaani mtoto wa babangu mdogo anaumwa, amelazwa pale.
Wewe kale Kaselina
Eh, Selina leo siku ya pili, yani sijaenda kumuona hapa, yani ndo nachanganyikiwa, sijui hata nafikaje.
amelazwa, yani alipata ajali au?
Malaria, malaria mbaya, sijui nafikaje mpaka Muhimbili.
Sasa wewe kanako kupendaga, si ndio ulitakiwa uwe nako karibu sana.
Eh, tatizo yani ndo nashindwa pale, sijui hata nafikaje.
Basi wewe jiandae hapa, kama ukisha kula utaenda ukaona.
Sasa nitafikaje kule mpenzi wangu?
Hapa sasa ili kufika kuna njia hii ya Kariakoo au unaweza ukapita hii ya nani huku Makumbusho unapita,
God have mercy upon us.
Umenielewa? Umenielewa lakini mpenzi wangu.
ndio nakuelekeza hapa. Unaweza kwa request. Unaweza ukamuuliza tu hapo panaitweje mlipo, sikalazwa Muhimbili hapa hapa ya dai.
Tatizo hata bando, yani simu yangu nimeishiwa kifurushi. Yaani hata sijui na request vipi mpenzi wangu jamani.
Ah, ila nayo ile kurequest waga bila bando haiwezekani.
Mm.
Sasa hivi pale unakumbuka tulipita siku moja pale ukasema kuna wifi msikiti huo hapa nyuma.
Mm. Eh, msikitini.
Eh, wewe nenda pale password si waga free pale. Nenda pale ukikaa mtu hawezi kukushtukia.
God have mercy upon us.
Yaani wewe unakaa afu ukikaa pale una request inakufuata pale pale.
Ah,
Basi mimi ngoja niende kwa kina Shebi pale. Hivi sijakwambia Shebi sasa hivi amenunua paka gari. Alipiga hela kipindi cha AFCON kipindi kile anakwambia naenda kunani kuangalia mpira kwa kina Shabani. Mimi nilikuwa sijastuka, kumbe yeye amestuka ana beti na hii Paripesa. Kwa kipindi cha AFCON hiki Shebi ni anapiga mirungula, anapiga mirungula. Sasa yani ni rahisi alafu kumbe ukijiunga tu wanakupa bonus ya 380,000.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo pale kwenye promo code tu ukijiunga na Paripesa labda unaandika Chadi Talent.
okay.
Alafu unajiunga unaanza kupiga mirungula yako. Basi poa, mimi ngoja niende kwa Shabani pale.
Ah, ngoja basi mimi tu ni date na Shabani.
Na wewe ndio nikikuona na Shabani wewe.
Eh, hapana kwa sababu Shabani ameshatajirika.
Acha utani bwana.
Ah ah.
Baadaye bwana. Hapo nisikie watu wanasema mapenzi pesa, mapenzi ni story tu.